Nimekuwa mwenezi tena wilaya ya Rorya walivyogawa wilaya. Nimekuwa mwenyekiti wa wilaya Rorya. Nimekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mara. Lakini nilivyogombea 2022 jina haikurudi. Safari tena nimegombea ubunge jina haikurudi. Sitachoka na siwezi kukata tamaa. Anayekata tamaa ni shetani, mimi sio shetani. Hata mwaka 2027 Mungu akiniweka mzima, bado nitachukua fomu tu ya wenyekiti wa mkoa. Siwezi kuacha kuchukua, siwezi. Lakini naonya tu wale wapinzani wetu. Nimeona wengine wananipigia simu. Unapiga simu ya nini? Kwamba mimi nitoke CCM nije kwenu, au mimi nitoke CCM nije kwenu huko? Hakuna hata siku moja naweza kusaliti chama changu. Chama changu cha Mapinduzi ni chama ambayo imeniweka, nimeshika wadhifa mbalimbali, uongozi mbalimbali. Sasa naweza kusaliti chama, waandishi wa habari? Mimi ni namba 3, ni wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sio wale wanaosema kwamba mimi unajua siasa, mimi sitaki kusema eti ndio siasa ilivyo. No. Sitaki kusema eti ndio siasa. Mimi nampenda Mungu aliye mbinguni, ndio wa kwanza katika maisha yangu. Mtu anayebadilisha badilisha maneno, anakwenda hii chama hii, anarudi tena chama hii, huyo ujue hana Mungu kwenye roho yake, hana Mungu kwenye moyo wake. Lakini mimi ambaye namjua Mungu aliyeniumba, ambaye yuko hai, siwezi kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Hii chama ni chama ambayo imenilea. Babangu mzazi marehemu amekuwa kiongozi wa chama pale kijijini muda mrefu, mwenyekiti wa kitongoji amekuwa mwenyekiti wa ardhi, walikuwa wanamwamini sana. Sasa babangu amekufa akiwa Chama cha Mapinduzi, na uzuri wao ulikuwepo, waandishi wa habari mlikuwepo, mliona sanduku lake linafunikwa na bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sasa leo mniambie nini? Mimi napenda Chama cha Mapinduzi. Wale wapinzani mnaosema mnipigie simu, acheni mara moja, na sitaki utani na nyie, acheni. Mimi kazi yangu sasa ni kumtafutia Rais Samia Suluhu Hassan kura. Nitamtafutia kura kwa nguvu zangu zote. Na mimi kama unamjua Mungu, hata jina lako isiporudi unaona ni raha. Lakini ambao hujui Mungu ameumia rohoni, wengine hata ukiwapigia simu hawezi kupokea. Mimi walishangaa hata jana mtu mmoja aliniuliza, wewe mbona jina ikurudi lakini uko free? Nikamwambia niko na Mungu aliye hai. Niko na Yesu wangu anayeniongoza. Yesu ananiongoza. Siwezi kuumia eti nimekatwa. Wanashangaa. Marafiki zangu juzi wanapiga simu. Sasa jina ikurudi uko wapi? Nikamwambia mimi namtafutia rais wangu kura. Ai, sasa na wewe naye. Nikamwambia ndio chama changu cha Mapinduzi. Na nitaendelea kukaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naambia tu wale wapinzani waliokuja, wengine wanipigia simu, njoo uchukue fomu kwetu huku. Na wapa onyo kali, wasirudie. Mimi ni wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kumnadi rais mpaka mwisho. Tunasubiri rais hii alishateuliwa na gombea, tuko naye na siwezi kumwacha rais kumnadi. Niombe hii kwa kumalizia. Sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi. Naomba tu hao watu wetu kwenye kura maoni hawa wanaotengeneza matisheti, vaeni t-shirt ya rais. Msivae matisheti yenu ndio mnatengeneza. Muuzeni rais. Wewe unatengeneza t-shirt yako unaandika jina lako. Wewe vipi? Andika jina la rais kwanza ndio andike jina lako. Ina maana nyie mnajipenda wenyewe kuliko rais aliyewarudisha jina. Naona kila mmoja ametengeneza t-shirt jina lake. Wengine wameandika huku. Hapana. Lazima tuvae t-shirt za rais ili wananchi waone tunamnadi rais wa Jamhuri wa Muungano kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo waandishi wa habari nawashukuru. Kama mna swali mniulize. Maswali yenu na yakubali. Mimi nimesema nitaendelea kuwa mwaminifu kwenye Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kumwombea rais kura, kwa sababu sasa kilichobaki ni uchaguzi, na hata ufanye nini, tunaomba tu wananchi wa Tanzania wote tuungane, tuwe kitu kimoja na tuhakikishe Tanzania tunaleta amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Na unajua dunia hii watu wote hawawezi kukupenda. Huyu mtu amchukia.
Kwa hiyo tuweze, kuna watu ambao wana chuki binafsi ambao huwezi kutoka kwenye roho yao. Kwa hiyo tuendelee tu kuombea nchi yetu, tuendelee kuwa na amani. Rais wetu pia tuendelee kumwombea. Ndugu zangu, niseme tu nchi yetu bado ina amani. Amani ni tunu ambayo Mungu ametupa. Umeona nchi jirani watu wanavyoandamana wanaleta shida. Tuendelee tu kuleta amani katika nchi yetu. Nawashukuru kwa swali hilo. Swali la pili nitauliza tena, nitajibu. Nimesema mimi siwezi kutoka Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwa mwaminifu kwenye chama changu cha Mapinduzi. Watu walidhani kwamba safari hii hapana. Bado niko mwaminifu kwenye chama changu na nitaendelea kuwa mwaminifu kwenye Chama cha Mapinduzi. Niliapa na najua katiba ya chama, najua kanuni ya chama. Na mimi nawashukuru sana waandishi habari, nimewaambia leo ya moyoni kwamba siwezi kwenda chochote, nitaendelea kuwa mwaminifu kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwanza waandishi wa habari nawashukuru, mmenipigia simu mara nyingi, lakini nilikuwa sitaki niongee, lakini maswali yamekuwa mengi kwamba wewe namba tatu jina haikurudi, utafanya unasemaje? Na nataka niwaambie mimi ni mwanachama cha Mapinduzi kabisa, ambayo siwezi kwenda kwenye chama cha upinzani hata siku moja. Chama changu cha Mapinduzi naipenda kwanza. Hii chama ndio imefanya watu wakanifahamu Tanzania, na hii chama ndio imefanya kila jina la namba tatu likaenea Tanzania, hata nje ya nchi. Sasa leo unaponiambia upinzani, upinzani mtachu, jina langu litaenea wapi? Ya kwanza. Ya pili, niseme waandishi wa habari kwamba nilichukua fomu kweli na jina haikurudi. Hii ni mara ya pili jina langu haikurudi. Mwenyekiti wa mkoa jina haikurudi, na hii kwenye ubunge nao jina haikurudi. Lakini jina kutorudi, mimi sijakatwa, kwa sababu wale wanaokatwa, kwa mfano mimi CCM nadhani hakuna mambo ya kukata kata. Tunasema watu walikuwa wengi, majina ya kurudi, hata waliorudishwa hao ndio wameona wanafaa. Lakini niseme hili, niligombea wenyekiti mwaka 2022, jina ikurudi, wakaniambia jina imepumzika, na mwaka huu tena nimegombea, jina ikurudi. Jina kutorudi mara mbili sio kwamba nimechoka, naweza kuacha chama changu. Naona watu wananipigia simu wananiuliza vipi, vipi sasa unasemaje? Leo nataka niseme waandishi wa habari mliokuja kwangu na mmenitafuta muda mrefu na leo mmekuja, niseme hili na Watanzania wajue, watu wa Mara wajue, watu wa Tarime wajue, watu wa Rorya wajue, watu wa Serengeti wajue, watu wa Musoma mjini wajue, watu wa Mwibara wajue, watu wa Bunda vijijini wajue, watu wa Bunda mjini wajue, na watu wa Musoma vijijini huko wajue kwamba mimi ni mwanachama cha Mapinduzi. Hata siku moja siwezi kutoka kwenye hii chama. Napenda hii chama sana. Ya kwanza, nimekuwa balozi. Balozi nimefanya hapo Ronsoti. Sasa hii ni balozi wangu ambaye mimi nilikuwa upande wa balozi. Sasa hii balozi wangu anaitwa Mzee Atanasi. Mimi nilikuwa balozi pale. Nimefanya sana, nimekuwa kiongozi wa shina muda mrefu. Pili, nimekuwa katibu tawi vijana pale kwetu Riagati. Wakati huo tunakuwa katibu tawi, hakuna mambo ya uchaguzi. Wanakuja na kuambia bwana chukua fomu. Sikiliza waandishi wa habari, wanakuambia chukua, tumekuchagua wewe hapo. Tulikuwa na nguvu wakati ule tukiwa katibu tawi. Una nguvu kweli kweli. Unatishia watu wa kusemi. Nimekuwa katibu tawi pale Riagati wa vijana zamani sana, hata wengi, hata sijaoa. Baadaye nilipokuja Tarime tena nikawa balozi hapo, nikaendelea. Hiyo ni kwenye Chama cha Mapinduzi, ili mjue waandishi wa habari kwa nini siwezi kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Ya pili, ya tatu nikawa tena mwenyekiti wa vijana wilaya ya Tarime na Rorya. Mimi nilishinda mwenyekiti wa Tarime kwa sababu mimi ukinirudisha kwa watu hivi, ukinirudisha kwa watu huwezi kunishinda hata siku moja. Kwa wananchi huwezi kunishinda. Hata hapa jina ingeletwa kwa wananchi wote hao, hakuna ambaye angefikia hata robo yangu hata nusu yangu. Hao wanajua nawapiga mapema, Hata kwa wana safari, hata kwa wajumbe ningewapiga mapema, lakini sasa jina likurudi. Wachague kiongozi mzuri atakayesaidia Tarime na ambaye atasemea rais. Hatutaki viongozi wa hela, tunataka viongozi wenye uchungu na Chama cha Mapinduzi, viongozi wenye uchungu na wananchi wao. Kiongozi anayejua katiba ya Chama cha Mapinduzi, kiongozi anayejua kanuni ya Chama cha Mapinduzi. Na ukishajua katiba ya Chama cha Mapinduzi inasemaje na kanuni yake, wewe ukiwa kiongozi lazima hautatoka nje ya katiba na kanuni. Tarehe 4 wanapiga kura, wachague kiongozi mzuri, wasichague pesa, wachague kiongozi mzuri anayefaa ambaye ataongoza Tarime mjini. Kwa sababu tunashukuru kamati kuu imerudisha watu 7, hata kama jina langu alipo, lakini watu 7 ni wengi. Waandishi wa habari au nasema uongo? Ni wengi sana. Ngoja watafute kura, sisi tunawaangalia na sisi tunasema kwa yule ambaye anafaa. Hatuwezi kuacha kusema, kwa sababu kwenye uchaguzi makundi yanaibuka. Uchaguzi ukiisha makundi yanafanya nini?
Yanaibuka.
Yanaisha. Uchaguzi makundi yanaibuka. Uchaguzi ukiisha makundi yanafutika. Mnakuwa wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi kuanzia kwa sababu kura ni tarehe 4. Tarehe 4 nadhani Jumatatu au Jumanne, si ndivyo? Leo ndio maana nimekwambia leo naanza kutafuta kura. Naanza kutafutia mtu ambaye anaona anafaa. Lakini mimi zaidi kazi yangu ni kumsemea Rais Samia Suluhu Hassan basi. Na sasa sikai, ndio maana mlinitafuta nikamwambia niko busy na mimi nataka nimtafutie rais wangu kura. Ndio hiyo tu. Hakuna kitu kingine. Na huyo nitamtafutia kuliko hata wabunge. Sasa narudi pale kwenye point yangu, kwa sababu mniuliza hapo. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana Tarime na Rorya. Nimekuwa mwenezi